Inshallah tunaendelea. Unapoikuta aya mwisho aya kama hivi inasema kana dhalika fil kitabi mastura. Mastura kutoka neno satr, sutur, mistari. Unapoandika mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, au sio? Mastura yani yameandikwa katika mstari, yani nini? Yamedawiniwa na kuandikwa na katika lauhi mahfudh na katika Qur'an yametajwa. Na mfano wake hapa tukusoma hizi aya kama zilivyokuja katika aya nyingine, kama mfano imetaja hata katika hii sura zimetajwa nyingi katika hizi, utaona wa kana amrullahi maf'ula, na amri ya Mwenyezi Mungu itendwe tu, itekelezwe. Hapa imeandikwa nini? Kana dhalika fil kitabi mastura. Aya nyingine imemalizia nini? Wa kana amrullahi maf'ula, yale aliyoeleza Mwenyezi Mungu lifanywe hili na hili, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima itekelezwe. Utakuta aya nyingine wa kana amrullahi qadaran maqdura, amri ya Mwenyezi Mungu ameshakadiria kama mpango uliokadiriwa uzuri kabisa, lazima yatekelezwe na lazima yawe. Na hii bimaana sudira fil kitab fala i'tirada alayhi, yameshaandikwa rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kama katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalamu zilishapaishwa, kurasa zishakauka, hamna kuongeza tena kuandika. Ha? Yani nini? Mwenyezi Mungu kishakadiria, lazima yatokee, yatekelezwe. Sawa, hii ndio kusudio. Kwa hivyo wakana amrullahi qadaran maqdura wa kana amrullahi maf'ula kana dhalika fil kitabi mastura. Unakuta katika aya nyingine pia inasema ni kullu shay'in wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, katika surati al-Qamar kabla ar-Rahman. Na kila kitu kullu shay'in fa'aluhu, waliofanya fi zubur, yao katika vitabu, vitabuni tayari vishaandikwa. Halafu inafuatia aya pili yake hapo hapo, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila kidogo na kikubwa basi kimeshaandikwa, kimeshaandikwa katika mistari. Bila hii satr, hii mstari imechukuliwa asli ya neno asatr, maandishi yaliyoandikwa kwenye mistari au maandishi yaliyoandikwa, sawa. Kwa hivyo hapa tumeipata maana ya aya kwa uzuri zaidi leo kwa kukamilisha haya kabla hatujaenda katika aya nyingine. Lakini sasa basi, kabla hatujaenda aya nyingine ambayo inasema wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum, tuiache kwanza, tuzame toke mwanzo wa aya hizi kama Mwenyezi Mungu anaamrisha taqwa, taqullah, au sio? Halafu kisha akaeleza kwamba nini, msiwatii makafiri na wanafiki, kumtii Mwenyezi Mungu maamrisho yake, yakitulia maneno ya Mwenyezi Mungu na imani ikiingia imani katika moyo lazima akiingia malaika shetani lazima atoke katika nyumba. Piga bismillahir rahmanir rahim, fungua mlango wako, salim ala nas, salimie shetani, mbio anakimbia, hamna mabichi, hakuna kukaa, hakuna chakula hapa. Kwa hivyo ikiingia imani katika moyo, basi nafasi hiyo inakaa imani tu, kufuru mbio inatoka, nifaq mbio inatoka, ikikaa ikatulia, au sivyo bwana? Kwa hivyo imani ikiingia katika moyo basi خلاص. Kwa hivyo hapa ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu ili imani ingie. Utaona kwamba maneno ya makafiri nani haina pahala katika moyo wako, lazima itoke. Halafu imani ile inakufanya wewe ufate yale kuamrisha Mwenyezi Mungu, tabi ma yuha ilaika, au sio? Ilaika, fata ulioshushiwa wahi kutoka kwa Mola wako, au sio? Na halafu baadaye haya inahitajia tawakkul ala Allah. Kwa hivyo unapokuja ma jaala Allahu min qalbaini fi jawfi, hajajalia Mwenyezi Mungu katika binadamu kiwiliwili chake awe na nyoyo mbili abadan. Qalbaini la, kwa sababu ingelikuwa qalbaini, moja inabeba imani, moja inabeba kufuru, au sio? Na Mwenyezi Mungu hataki hayo, hajafanya hivyo ibakie tu, au bebe kufuru yako moto na kusubiri, au bebe katika moyo imani. Hawezi kukaa mawili, eh? Mtaka mawili, moja hufeni.
Atafute basi analotaka ipa iweke katika moyo wake. Na moyo, tukizungumza masala ya moyo kwamba huu moyo unajazwa maalumati kwake kutokana na nini? Kutokana na viungo alivyokupa Mwenyezi Mungu. Amekupa macho na amekupa masikio. Macho yanaona, masikio yanasikia. Akili inafanya kazi katika yale uliyoona yanayosikia, mpaka unaikuta kwamba inatoa uamuzi akili, jambo gani nilifuate, jambo gani baya, jambo gani zuri, sio? Amri ya Mwenyezi Mungu zinashuka, wahi unashuka. Na Mwenyezi Mungu amesema katika aya 78 katika surati An-Nahl, wallahu akhrajakum. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Aya hii inatufafanulia mambo mazuri, mambo muhimu sana, kwamba Mwenyezi Mungu akhrajakum min butuni ummahatikum, amekutoeni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'an, hamjui chochote. Sasa haya maalumati uliokuwa nayo kichwani, GB ngapi umezitia ya memory ulioweka kichwani toka wewe mdogo mpaka hivi sasa mangapi? Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu hii memory yote ilikuja hapa, kwa sababu wajaala lakum as-sam'a wal absara, amekujalieni masikio ya kusikia na macho ya kuona. Na afida hapa kuna relation baina nini? Baina akili na moyo. Relation iliyokuwa hapa kwamba wana discuss haya mawili. Hebu tuzungumze jamaa, haya tuliyoona na haya tuliyosikia, haya ndio ya imani, haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, haya ndio ya kufuata. Haya basi, wakishastakiri wakatoa decision, huchukua katika moyo wakaweka, yakakaa, yakishakaa ile kufuru na uongo wote ulikuwa na inaondoka. Kama unapotia jiwe mfano au kitu katika glasi ya maji, maji hutoka, yanamwagika, au sio? Kwa sababu ile ina uzito zaidi. Kwa hivyo lile decision, uamuzi uliotoka baina ya kuona na kusikia, unakwenda katika afida, wallahu waja'ala lakum as-sam'a wal absara, ili baadaye ukishaamua inakwenda istiqrar, ikaingia katika moyo, ikapiga fundo, ikakaa pale, basi hakuna kinachobadilisha, kwa sababu ile ndio anachokitaka Mwenyezi Mungu. Moyo kwa mujibu wa maumbile yako, maamrisho ya Allah yanakaa katika moyo, au sio? Ndio ikaitwa aqida, au sivyo? Aqida kama ni muaqqad, aqd ikiwa muaqqad, kitu kigumu, si rahisi kutoka, au aqd bi maana fundo imepiga, imetua, imetulia katika moyo. Kwa hivyo alfuad bi maana alqalb au qalb alfuad, sio wakati wake kuzungumza, lakini moyo umeitwa kama kwamba fuad. Inna sam'a wal basara wal fuada, haya yote kana ulaika nini masula, yataulizwa kwa sababu hayo ndio sababu ya imani ya kufuru au nifaq. Masikio na kuona na moyo ukastakili kitu gani? Unataka kufuru, unataka bal rana ala qulubihim ma kanu yafalun. Moyo umepiga usi, umesawijika kwa sababu ya nini? Kwa yale walikuwa wakifanya ya maasi, madhambi, kufuru, nini, ushirikina, mpaka moyo hausikii chochote, hata ukimpa nasaha vipi, bure, tagonga ukuta. Kwa hivyo hapa moyo unasema inna sama albasara walfuada waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida, amekujalieni masikio na macho na nyoyo, la'allakum tashkurun, mkaijua haki. Kwa hivyo mnamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya hii inaonyesha umuhimu kwamba nini, moyo uliokupa Mwenyezi Mungu, moyo huu kaufanya mmoja kwa rehma zake, ili usiweke kufuru na ushirikina ndani ya moyo wako. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu kutokana na haya, kwa hivyo inapokuja masala ya kubeba kwamba huyu ni mamangu kwa sababu nini, watu walionzaa, halafu kaambia mkeo in anti ka dhahri ummi, haiwezi kuwa mama wawili. Moyo unakubali, moyo ni moja na unakubali kimoja tu. Haiwezi kukubali kwamba mama awe mamangu na yule ambao mama uongo unamuita anti ka dhahri ummi kama mgongo wa mamangu mola.
Yule ni mama, yule mke. Kadhalika mtoto wa haki uliomzaa mwenyewe mgongoni mwako, aliyetoka mgongoni mwako, hawezi kuwa mtoto sasa yule wa kupanga, eh? Kwa hivyo kupanga mbali, huwezi kusema huyu mtoto wangu na mtoto wa kupanga. La, ibebe kwamba mtoto wako haki na yule mtoto wa kupanga si wako. Naam. Kwa hivyo hapa na kadhalika urithi wa watoto wanaostahiki katika mahram au urithi wa watu ambao walitoka nje, lazima wafafanuliwe baina ya iliyokuwa haki na iliyokuwa batili. Kwa hivyo kumtia katika urithi, madha aya hii imeshuka kwa mtu wale waliokuwa ndugu katika wakati wa kuhajiri tu, alafu kawafanya ndugu, hapa inakuwa sasa. Haya yote haya yanaingia katika mithaq, na mithaq maana yake nini? Al-ahd, ahadi almuakkad walmuwathaq, ahadi iliyokuwa nzito kabisa. Na aya hii inatuambia wa idh akhadha, aya ya 7, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa min Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Aya inasema nini? Wa idh akhadhna minan nabiyina, na wakati tulipochukua kutokana kwa manabii mithaqahum, ahadi zao, wa minka, na kutoka kwako, wa min Nuh wa Ibrahim, na kutoka kwa Nuh na Ibrahim, wa Musa wa Isa ibn Maryam, na Musa na Isa ibn Maryam, wa akhadhna, na tukachukua, minhum, kutokana kwao hawa, mithaqan ghalidha, ahadi iliyokuwa nzito kabisa, iliyokuwa ngumu kabisa, the solemn covenant, covenant, huh? Covenant. Mithaq, nini maana yake mithaq? Sisi tunasema wathiqa, na kuna aqd na uhud, ahd na aqd, uqud, uhud, ya ayuha alladhina amanu awfu bil uqud, eh? Na inakuja mithaq, na hii mithaq ziko aya chungu zima zinataja mithaq, na moja katika haya utakuta wewe katika aya inasema nini? Aya inasema kama masala ya bado kidogo, na bado kidogo. Aya inasema nini? Mke uliyemuoa ikapita baada ya muda unataka kumwacha au akupe mahari yako, na watu wanafanya wanawanyang'anya, na Mwenyezi Mungu amepiga vita kabisa, madhali mshaingiliana. Anauliza Mwenyezi Mungu, wa kaifa ta'khudhunahu, vipi mnaweza kuwanyang'anya mkachukua mahari zao? Wa kaifa ta'khudhunahu waqad afdha ba'dhukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Na hali mithaqi hiyo ahadi, wamechukua wanawake kutoka kwenu nyinyi, hawajakubali kutoka nyumbani kwao mpaka wamechukua ahadi mbele za watu, hadhara ya watu, katika kuozeshwa pale, kwamba tunakuozesha fulani, utakaa naye kwa salama na kheri, na umpe haki zake na wewe akupe haki zako, sivyo? Hii ndio mithaq, ahadi. Unamwakilisha Allah pia pale kwamba na tunaapa kwamba sisi tunachukua ahadi hii. Mithaqan ghalidha imeitwa nini? Mithaqan ghalidha, ahadi iliyokuwa nini? Iliyokuwa nzito, kwa sababu ahadi hii inahusiana na maisha ya kutoka dakika ile mpaka kila mmoja anakufa katika wawili, mmoja anakufa katika wawili, ikiwa miaka 40, 50, ikiwa 60, ikiwa 20, wakakaa pamoja, wakasaidiana, wakahurumiana, wakafanyana mema na kuridhiana, na kila mmoja kumpa haki yake. Halafu Mwenyezi Mungu anasema unamnyang'anya mahari yake, wa kaifa ta'khudhunahu waqad afdha ba'dhum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, vipi mnaweza kuchukua na hali imekwisha ingiliana, imekwisha changanyika nyinyi kwa nyinyi. Afdha fadhi shay, kutoa kitu mpaka ukamwaga ukamaliza glasi la maji ukamimina, afdhi hadha alkas, afdha umemimina maji yako kwake na yeye kamimina kwako, yani mmeingiliana, kila mmoja kamiminia mwenziwe. Subhanallah, maana kubwa sana. Na hili jambo inaonyesha kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu amekuhalalishia mwanamke yule kwa ahadi uliyochukua. Kwa hiyo kijipesa chako cha mahari ulichokitoa haiwezi kusaidia kabisa, na ilhali wewe umekaa naye bilkhalwa peke yenu katika chumba chenu peke yenu, au sio?
Walmuashara khassa, alaka khassa baina yenu wawili, au sio? Halafu ikisha nini? Watamattu bil ajsam, mmekaa mkistarehe katika miili yenu, eh. Halafu waqadhaa alwatar, yani kuchukua kukidhi haja yako yote na kupata haja zako zote, waqadhaa alwatar, ambayo haya yote ma yafuqu adhafan mudhaafa min almahri alladhi dafa'at anhu, kuliko ile mahari uliotoa, halafu bado utakuwa nyang'anya hata hiyo. Naam. Kwa hivyo mithaqi hii ziko aya chungu zima zimetaja. Inshallah tutasimama katika aya hii ili tuelezee kesho zaidi kwa nini wametajwa nabiina pamoja, halafu katajwa Nuhu na Ibrahim na Musa na Isa basi, na wengine hajatajwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda kuna mambo ambayo ya kueleza hapa, tutaiacha aya hii hapa inshallah, tutaanzia tena hii aya 7, wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhi wa ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Sadaqa Allahu alazim. Hadha wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبينا وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.